Wewe ni muongo na wewe ni muuaji. Nikamsomea dakika 28. Alikunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Niko na kijana yangu anakaa kama Salasya, anaitwa John Methu. Akaamuka, nikamwambia Methu, onana na hii mtu. Hiyo kijana ni ya miaka 34, ni rika hii ya Salasya. Akamwangalia Kasongo, akamwambia wewe ni muongo, ulitudanganya hii na hii na hatutaki mambo yako. Akamwambia Kasongo, mimi nakuheshimu, lakini watu ya Shianda mnaheshimu Kasongo, lakini ama nyinyi mnaogopa Kasongo? Huyu kijana Peter Salasya, kuja hapa Peter Salasya. Huyu kijana wa huyu kijana, kura ambaye mlimpatia ilisaidia mimi. Siku Wetangula amepanga na Kasongo kunifukuza, huyu Salasya aliitwa na Wetangula akapewa milioni 10 anifukuze. Salasya akasema mimi ni maskini, mimi si chochote, lakini sitaki pesa ya haramu. Riggy G hajafanya makosa yoyote, ametetea Waluhya. Mimi sitamfukuza huyu Salasya. Akaitwa akaambiwa apigie kura finance bill ya kuhangaisha Wakenya, akasema hawezi. Huyu ni kijana mdogo, lakini ako na akili kuliko akili ya Musalia na Wetangula imewekwa pamoja. Mimi nimekuja hapa leo Mumias East kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya jamii yangu nyumbani, kutoa shukurani kwa watu ya Mumias East kwa ile heshima huyu kijana alinipea kukataa kunidhulumu. Mimi nataka niseme asante, na nimeenda leo kwa mamake mzazi kusema asante. Nikamwambia mama Salasya, mama, nasema asante kwa kuzaa kijana na kumlea na njia nzuri, kwa sababu kijana huyu anasimama kwa haki. Mimi leo nikiwa hapa nataka kuomba huyu kijana, siasa yake imepita Mumias East. Huyu kijana ni kiongozi wa taifa la Kenya. Mimi nataka kuomba nikiwa hapa, mkubali munipatie huyu kijana, nitembee na yeye Kenya, nimulee vizuri, awe kiongozi katika taifa la Kenya. Mumenipatia huyu kijana, mtamchunga hapa nyumbani, mtamchunga. Mimi mkinipatia ruhusa nitatembea na yeye katika pwani, katika Ukambani, katika mlima, kwa Wamasai. Nataka Wakenya wajue Salasya ni nani. Na mimi naomba mchunge hapa nyumbani. Hata msipomuona mjue tunatafuta uongozi wa mbele kama kiongozi wa kitaifa. Mmenipatia Salasya, nitembee na yeye, mtamkinga hapa nyumbani. Wangapi wanasema nitembee na Salasya? Na kwa sababu huyu William Ruto anasema ati mimi ni mkabila, mimi nalea kijana anaitwa John Methu, huyo seneta wa Nyandarua, namlea akuwe kiongozi. Nataka ndio ajue mimi si mkabila, munipatie nafasi pia nimlee hii kijana akuwe kiongozi wa Kenya. Mumenipatia? Sasa wewe Salasya, nimeona umejenga nyumba mzuri. Tukiondoka na wewe, kwa sababu tutaenda Kenya, nataka upange vile hawa wakija nyumbani watakuta mama ya kupikia hao chai, si ndio? Salasya aoe asioe? Kijana aoe asioe? Aoe asioe? Si warembo wako? Sasa wewe Salasya, wewe utafute bibi mzuri, na ukitafuta hapa Kakamega ukikosa, ukuja pale Nyeri nikupatie Wanjiru ama Wanjiku. Eh? Aoe hapa. Aoe hapa. Asante sana. Thank you. Kuna huyu kijana anaitwa Kilio Malala. Ako wapi Kilio Malala?
Huyu kijana anaitwa Kilio Malala ni deputy wangu. Nimemwambia rudi hapa nyumbani, aunganishe mawaya, atafute kiti ya gavana.